Visa na Mikasa na Victor Manda.
Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribishe sana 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 kwenye kipindi chetu hiki cha Visa na Mikasa. Na leo mpenzi msikilizaji, ningependa kukuletea simulizi fupi ambayo inaitwa kwa jina la House Girl Mchawi. Huu ni mkasa ambao unamhusu dada yetu Suzan. Sasa hatujui ilikuwaje, labda huyo Suzan mwenyewe ndio mchawi ama alikuwa akiishi na house girl ambaye alikuwa ni mchawi. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa kabisa tuweze kuungana katika kisa hiki ili tuweze kujua nini ambacho kilitokea kwa huyo house girl mchawi, ili kuwaje kuwaje. Mwandishi naitwa Victor Dismas pamoja na msimuliaji. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Pia mpenzi msikilizaji, nikukumbushe kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena ama ulishawahi kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo. Bonyeza neno hapo subscribe ambalo litakusaidia kupata simulizi zetu nyingi ambazo zinakujia hapa kwa wakati. Basi nikukaribishe sana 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 kusikiliza mkasa wetu huu mfupi unaokwenda kwa jina la House Girl Mchawi. Karibu sana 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 mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Kwenye maisha kuna vitu ambavyo unaweza kukutana navyo mpaka ukajikuta unashangaa kwanini vinatokea katika maisha yako. Kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya kwa ajili ya kutoa msaada, lakini msaada huo ukajikuta ukikuangamiza wewe na watu ambao wanakuzunguka. Najua nikizungumza hivi nawaacha watu wengi sana maswali, ila naomba uchukue dakika kadhaa uweze kusikiliza mkasa wangu huu ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Kwa majina naitwa Suzan. Mimi ni mzaliwa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Nimefanikiwa kuolewa Dar es Salaam na naishi mimi na mume wangu pamoja na watoto wangu wawili. Kuna kipindi nilisafiri mimi na watoto kuelekea nyumbani, na sio kama ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusafiri, hapana. Mara nyingi huwa nakwenda nyumbani kusalimia mara kwa mara. Sasa mpenzi msikilizaji, kwa kipindi hicho kidogo kulikuwa na hali ya tofauti, yani tofauti kabisa na kile kipindi ambacho nilichokuwa nikiendaga pale nyumbani. Mama aliniomba niweze kuondoka na mtoto wa jirani yetu ambaye yeye alikuwa amemaliza kidato cha 4. Kulikuwa na ukaribu kidogo katika familia yangu na familia ya huyo dada, au niseme kwamba ni binti, kwa sababu hata miaka 18 hakuwa amefika. Kiukweli mama yangu alinishawishi sana niweze kuondoka na huyo binti kwa sababu hali yangu kidogo ya maisha pale mjini haikuwa mbaya sana. Pia mama aliniambia kwamba niweze kumchukua yule binti kwa ajili ya kwenda kunisaidia katika malezi ya watoto. Mama aliniambia mambo mengi sana, lakini kubwa lilikuwa ni kumsaidia kwa sababu alikuwa anakaa pale nyumbani kwao bila shughuli yoyote. Sikuwa na kingine zaidi ya kumuita pale na kuzungumza naye kuhusu kuondoka naye. Hakukuwa na mambo mengi sana kwa sababu hata nyumbani kwao walifurahi sana baada ya kusikia kwamba nilikuwa nikimchukua binti yao, na wao walikuwa wakiamini kwamba kuna siku atakuja kuwa kama mimi nilivyokuwa. Walikuwa wakiniona kabisa kwamba jinsi nilivyokuwa nimenawiri, na walihisi kabisa kwamba hata binti yao nao watakuja kuwa kama mimi jinsi nilivyokuwa. Mpenzi msikilizaji, sikukaa sana pale nyumbani, nikaamua kurudi Dar es Salaam. Nilikuwa nimeongozana na yule binti ambaye nilikuwa nimemchukua pale nyumbani kama dada wa kazi.
Mume wangu alishangaa sana nilipokuwa nimekuja na yule binti, na kwa sababu nilikuwa nikimjua fika kabisa mume wangu, ilibidi niweze kumwelekeza kwamba yule binti aweze kuingia chumbani alafu mimi niweze kuzungumza na mume wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia mume ambaye alikuwa ni mwelewa sana. Mume wangu alikuwa akinielewa kwa urahisi sana. Basi aliweza kunielewa hata kwa swala kama hilo. Na siku hiyo ilipita na dada wa kazi akaanza majukumu yake ambayo yalikuwa ni ya kawaida kabisa kwa mwanamke. Dada wa kazi alikuwa akinisaidia kazi za pale nyumbani. Kiukweli alikuwa ni binti hodari sana, na kwenye swala la usafi nilikuwa nikimpenda sana kwa sababu kila kitu alikuwa akikipanga kwenye mpangilio ambao ulikuwa ukifaa. Alikuwa ni binti ambaye kiukweli alikuwa ni msafi sana, na alikuwa akinipa sana moyo kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nikipenda sana usafi. Mpenzi msikilizaji, ilipita kama miezi miwili hivi tangu niweze kuishi na yule binti pale nyumbani kwangu. Kuna kitu nilikuwa sikielewi kwa sababu hakikuwepo kabla pale nyumbani. Muda mwingi nilikuwa nikiamka asubuhi nikiwa na uchovu sana, yani kiasi kwamba mpaka kuamka asubuhi ilikuwa ni shida. Sio kama nilikuwa nikifanya kazi nyingi sana kipindi cha usiku, hapana. Ila utendaji wangu wa kazi ulikuwa kama kawaida, na tena kipindi hicho ulikuwa umepungua kwa sababu tayari nilikuwa na msaidizi pale nyumbani. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nikichukulia kawaida, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo nilikuwa naona kabisa kwamba hili hali sio ya kawaida. Hivi unajua kwamba mtu alikuwa anaamka na uchovu ambao nilikuwa naamka kiasi kwamba kuna muda nashindwa kabisa hata kunyanyuka. Nilikuwa naamka mchovu mchovu, kuna muda mwili nilikuwa nikiusikia kama unapiga ganzi hivi. Mpenzi msikilizaji, nilijaribu sana kwenda hospitali, lakini sikuonekana na ugonjwa wowote zaidi ya kuambiwa kwamba ule ulikuwa ni uchovu tu, na kote nilipokuwa nikienda nilikuwa naambiwa hivyo. Tiba ambayo nilikuwa nikipewa, nilikuwa napewa ushauri kwamba niweze kupumzika, yani niwe napumzika kwa muda mrefu, nisiwe nafanya kazi kwa muda mrefu, na vile vile walikuwa wakinipatia dawa za kutuliza maumivu. Mpenzi msikilizaji, ilifika kipindi nilijikuta nimezoea hali ile, japo kidogo ilikuwa imepungua, yani ule uchovu ule ambao nilikuwa nao mwanzoni kidogo ulikuwa umepungua. Kuna muda uchovu ulikuwa ukinijia kiasi kwamba hata kumpatia Mr. haki yake ya ndoa nilikuwa nikishindwa. Nilikuwa nashindwa kabisa, na sio kama nilikuwa nafanya makusudi, hapana. Na bahati nzuri mume wangu nilipokuwa nikimueleza alikuwa akinielewa. Yaani alikuwa akinielewa sana, japokuwa moyoni nilikuwa nikiumia sana, lakini nilikuwa nashindwa, na kila nilipokuwa nikijaribu labda kufanya naye ili niweze kumridhisha, nilijikuta nilikuwa siwezi kabisa kuonyesha ushirikiano wowote ule. Kiukweli nilikuwa nikiumia, lakini nilikuwa nashindwa nifanye kitu gani. Sasa kuna kipindi, mpenzi msikilizaji, mtoto wangu wa kwanza yule ambaye ni mkubwa alikuwa akiumwa. Tulimpeleka hospitali na kupatiwa matibabu. Mtoto alipona. Lakini sasa mpenzi msikilizaji, baada ya kupona yeye akaanza kuugua mdogo wake. Aliugua sana. Tulimpeleka hospitali kama tulivyokuwa tumempeleka kaka yake. Lakini kidogo yeye ilichukua muda mrefu sana kwenye kupona. Cha ajabu ni kwamba baada ya kupona alianza tena kuugua kaka yake. Ikabidi tuweze tena kumpeleka hospitali. Lakini safari madaktari walisema kwamba waweze kumbadilisha dawa, wakiamini kwamba zile dawa ambazo walizokuwa wamempa kipindi cha mwanzoni zilikuwa hazijamsaidia. Kipindi chote hicho cha kwenda hospitalini nilikuwa nikienda na dada wa kazi, kwa sababu yeye ndio alikuwa akinisaidia kwenye malezi ya watoto wote wawili. Safari mtoto alikuwa akiumwa sana na ilichukua kiasi cha muda mrefu sana kupona. Tulijaribu kila dawa, lakini hali ilibaki kuwa mbaya.
Kusema kweli, mimi na mume wangu hatukuwa watu wa dini, na hakuna hata mmoja aliyekuwa akikumbuka kwamba kuna kufanya maombi. Pia hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akiamini kwamba kuna swala la kwenda kwa waganga. Mungu alituwezesha kutumia njia za hospitalini, huku tukiamini kwamba mtoto wetu atapona. Na kweli Mwenyezi Mungu aliweza kutujalia mtoto akapona, lakini baada ya kutumia juhudi za muda mrefu sana. Kitendo cha kupona mtoto kidogo kiliweza kunipa afueni, mpenzi msikilizaji. Yaani nilijikuta kidogo nikipata amani, kwa sababu kama kunisumbua alikuwa amenisumbua sana. Yaani kuna kipindi nilijikuta nikitaka kukata tamaa. Sikujua nifanye nini. Kwa hiyo nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu baada ya mtoto kupona. Hakika sikujua yani ningefanyaje, kwa sababu kama watoto wangu nilikuwa nikiwapenda sana. Basi maisha yaliendelea, mpenzi msikilizaji. Na safari hii pale ndani ya nyumba hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa akiumwa. Hata ule uchovu ambao nilikuwa nikiupata kipindi cha nyuma hukuwepo tena. Tulikaa kama miezi miwili bila ya hali ile kunitokea kwangu wala kwa watoto. Sasa kuna kipindi dada wa kazi aliniaga kwamba anakwenda nyumbani kwao na walikuwa wamemuita, lakini aliniambia kwamba hatokaa sana pale nyumbani kwao, atarejea Dar es Salaam. Nijitahidi sana kumwambia kwamba nisubiri tuweze kwenda wote, kwa sababu na mimi siku sio nyingi nitakuwa nakwenda kule nyumbani kusalimia. Lakini kiukweli alinilazimisha sana, na mwisho ikabidi niweze kumkubalia aweze kuondoka. Basi aliondoka na mimi nikabaki pale nyumbani na familia yangu. Zilipita kama siku tatu hivi, dada wa kazi yule akarejea pale nyumbani na kama kawaida aliendelea na majukumu yake. Sifa yake kubwa ya huyu binti wa kazi, alikuwa ni binti mkimya sana, na pia alikuwa ni mfanyakazi hodari, yani mchapakazi mzuri sana. Hakuwa mwongeaji, bali yeye muda mwingi alikuwa ni mtu wa kutenda mambo yake. Sasa baada ya kurudi, mpenzi msikilizaji, zilipita kama siku 6 hivi, nikaanza kuona vitu ambavyo si vya kawaida pale nyumbani kwangu. Kwanza, usiku nilikuwa nikisikia kama kuna mtu alikuwa anamwaga mchanga juu ya bati. Yaani kama kuna sauti za mchanga hivi, au kama mvua anataka kunyesha, alafu hakuna mvua, hakuna jambo lolote ambalo lilikuwa likiendelea. Yaani nilikuwa nikisikia sauti za mtu anamwaga kama mchanga hivi juu ya bati. Kuna muda nilikuwa nikisikia kama kuna watu walikuwa wakiongea pale dirishani. Tena zilikuwa ni nyakati za usiku mnene sana. Sikuwa nikijua kama kuna mtu yoyote anasikia zaidi yangu, maana hakuna aliyekuja kuniuliza kama anasikia au mimi nilikuwa nasikia. Nilikuwa nikipata mashaka sana, mpenzi msomaji, na sikuwa na wazo la kumuuliza mume wangu. Sikujua kwa nini nisikumuuliza. Hali ile iliendelea mara kwa mara, na kuna muda nilikuwa nasikia kabisa kama kuna mtu anataja jina langu la Suzan. Lakini nilipokuwa nikiwasha taa na kuchungulia nje, mpenzi msikilizaji, sikuweza kabisa kumuona mtu yoyote. Sasa kuna kitu ambacho kilichokuwa kikinishangaza sana kwa yule binti wa kazi tangu arudi pale nyumbani. Kwanza alikuwa hapendi kabisa kuniangalia usoni, na muda mwingi alikuwa akipenda sana kushinda chumbani kwake. Nje alikuwa akitoka kipindi tu ambacho alichokuwa akifanya kazi zake ama nilipokuwa nikitaka kumwagiza.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Ile hali ya kusikia watu wakimwaga mchanga juu na kusikia kelele za watu usiku ilikuwa ikinitisha sana. Lakini baadaye nikajikuta nikiipuuzia. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kupuuzia sana. Maisha yalienda na ile hali kidogo ikaanza kupungua. Lakini kuna ndoto ambazo nilizokuwa nikiziota, yani zilikuwa zikinichanganya sana.
Kwa mfano, kuna ndoto nilikuwa nikiota, nilikuwa nikimwona kama kuna mtu anafanya jambo fulani hivi, lakini sura yake nilikuwa siioni. Kila muda nilipokuwa nikitaka kwenda kumwangalia mtu huyo, alikuwa anaikwepesha sura yake, na nilijikuta nikishtuka usingizini. Na kuanzia hapo nilikuwa nikikosa kabisa usingizi, yani nilikuwa nashindwa kabisa kulala. Ndoto hiyo mara nyingi ilikuwa ikinijia mara kwa mara, na sikujua ni kwa nini ndoto ile ilikuwa ikinijia mara kwa mara. Mpenzi msikilizaji, kuna kipindi hali ilibadilika kabisa pale nyumbani. Hiyo ndio ilifanya mpaka mimi hapa nijanjaluke na kuanza kuuliza kulikoni. Chanzo ilikuwa ni mabadiliko ambayo alikuwa akiyaonyesha baba watoto wangu. Yaani mume wangu alikuwa hataki kabisa kushiriki tendo na mimi. Muda mwingi alikuwa anakuwa mkali sana, jambo ambalo sikuwahi kabisa kuliona kabla. Sikuweza kumlaumu kwa sababu mimi ndiye ambaye nilikuwa chanzo, kwa sababu kile kipindi cha nyuma nilikuwa nikimnyima kabisa haki yake, na sio kama nilikuwa nikipenda, bali nilikuwa nafanya vile kwa sababu nilikuwa nikihisi uchovu. Lakini sasa kwa kipindi hiki hapa, sasa sijui yeye ndio alikuwa akihisi uchovu ama alikuwa na jambo lingine. Mume wangu alikuwa hataki kabisa kushiriki na mimi kwenye tendo la ndoa. Na hicho hakikunishangaza sana. Kitu ambacho kilinishangaza ni kuona mume wangu alikuwa hataki tena kuzungumza na mimi, na muda mwingine hata chakula ambacho nilichokuwa nikipika alikuwa hali kabisa, yani alikuwa hataki. Nilijaribu sana kufuatilia labda huenda alikuwa na mwanamke mwingine, lakini sikubahatika kumuona wala viashiria vya mwanamke sikuwahi kabisa kuviona kwake, yani viashiria vya mume wangu kuwa na mwanamke mwingine. Mume wangu hakubadilisha muda wa kurudi nyumbani, yani kurudi kazini. Alikuwa anarudi muda ule ule, na hata muda wa kulala alikuwa akilala katika muda ule ule ambao alikuwa ameuzoea. Alichokuwa amebadilisha yeye ni ile style ya kuishi pale nyumbani. Kwa kipindi hiki kidogo ile hali ya kusikia kama mtu anamwaga mchanga juu ya bati kilikuwa kiendelei, ila hali ya mume wangu ilikuwa imebadilika sana na kupoteza ule uchangamfu wake wa mwanzoni. Kiukweli ulinitia shaka sana. Nilijaribu sana kuangalia kama mume wangu anaweza akawa na mahusiano na dada wa kazi, lakini hakuna kiashiria chochote ambacho kilichokuwa kinaonyesha kwamba walikuwa na mahusiano yoyote yale. Mpenzi msikilizaji, kwa kifupi, yani hali ya maisha ya pale nyumbani kwangu ilikuwa imebadilika sana, na ilikuwa sio hali ya kueleweka tangu kurudi kwa yule dada wa kazi baada ya kusafiri kwenda nyumbani kwao. Sasa kuna siku, mpenzi msikilizaji, alikuja rafiki yangu pale nyumbani, na alikuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Cha kushangaza, baada ya kumuona dada wa kazi yule rafiki yangu alishtuka kidogo, japo hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kumuona zaidi yangu mimi. Yaani mimi hapa ndo niliweza kumuona kwamba yule rafiki yangu akiwa ameshtuka. Sikujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemshtua, ila aliniambia kwamba natakiwa kuwa makini sana. Hakuniambia niwe makini kwenye kitu gani, ila yeye aliniambia kwamba natakiwa kumuomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yaliyopo mbele yangu ni mazito sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, sikuweza kabisa kumuelewa rafiki yangu kwa sababu alikuwa akiongea kwa mafumbo ambayo yalikuwa yananiacha na maswali. Mpaka rafiki yangu anaondoka pale nyumbani kwangu, bado nilikuwa nikifikiria kile kitu ambacho alichokuwa ameniambia. Lakini kichwani nilikuwa na lile swala la rafiki yangu kushtuka baada ya kumuona dada wa kazi. Nilitaka kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka aweze kufanya vile, na nini chanzo cha yeye kuzungumza maneno yale kwamba niwe makini. Niwe makini kwenye nini?
Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikijiuliza maswali mengi sana, na kwa jinsi hali ilivyokuwa pale nyumbani nikaanza kidogo kupatwa na mashaka, japo sikuwa na asilimia zote. Nikaamua kufanya uchunguzi wa sirisiri ili nibaini kile kitu ambacho nilichokuwa nakifikiria kama kilikuwa sahihi ama kilikuwa ni hapana.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Huwezi amini mpenzi msikilizaji, kuna siku nilishuhudia kitu ambacho sikukitegemea kabisa kwenye maisha yangu. Ulikuwa ni muda wa usiku na mimi kama kawaida yangu huwa sio mlalaji wa usiku sana. Mara nyingi napofika mapema basi huwa nakwenda kulala, na kuna muda mwingine naweza nikawaacha hata watoto hapo sebuleni na baba yao, alafu mimi nikaenda kulala. Sasa kwa siku mimi niliwaga pale sebuleni kwamba nakwenda kulala, na pale sebuleni nilikuwa nimemwacha mume wangu pamoja na dada wa kazi. Sikuwa na shaka, ila kuna kitu nilitaka kukichunguza kidogo kuhusu dada wa kazi. Sasa baada ya kufika chumbani, nakumbuka zilipita kama dakika 40 hivi, mume wangu naye akawa amerejea pale chumbani. Kwa hiyo tukaungana pale kwa ajili ya kulala, japo hatukuwa na furaha kama ile ya mwanzoni. Sasa mpenzi msikilizaji, zile nyakati za usiku nakumbuka niliamka na kuanza kutembea taratibu kwenda kwenye chumba cha dada wa kazi. Cha ajabu, nilipochungulia ndani sikumuona kitandani. Nilipojaribu kuangalia sehemu zote pale ndani sikuweza kumuona. Ilibidi sasa niweze kutoka nje kwa sababu moyoni nilikuwa na wasiwasi sana. Yaani sikujua ule ujasiri nilikuwa nimeutoa wapi kutoka nje kwenye giza nene namna ile. Yaani sikujua nimetoa wapi ujasiri ule. Lakini nilijikuta nikitoka pale nje na sikuwa na wasiwasi wowote ule. Sasa wakati naangalia huku na huko, nikawa nasikia sauti kama ya mtu akiongea maneno fulani hivi, alafu alikuwa anamwaga vitu kwenye bati. Nijitahidi kusogea mpaka pale alipokuwa, ambapo nilipokuwa nikisikia ile sauti ya huyo mtu. Mpenzi msikilizaji, huwezi amini kabisa, nilimuona dada wa kazi akiwa ni amesimama na mkono wake wa kushoto alikuwa ameshikilia ungo, na ulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa ni siwezi kabisa kuvielewa, yani sikuvielewa kwa muda huo, kwa sababu ule mkono ambao ulikuwa umeshikilia ungo, ule ungo ulikuwa na vikorokoro vingi sana, na mkono wake wa kulia alikuwa ameshikilia kibuyu ambacho alikuwa kama anarusharusha vitu hivi ambavyo vilikuwa vinadondokea juu ya bati. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumuona kabla ya yeye kuniona. Alikuwa akifanya vile bila kujua kwamba mimi nilikuwa nyuma yake, japokuwa nilikuwa kwa mbali kidogo. Dada wa kazi alikuwa mtupu kama alivyozaliwa. Kiukweli niliogopa sana kuendelea kumwangalia. Nilishindwa kabisa kuvumilia. Nikajikuta nikinyata na kurudi chumbani kwangu ili niweze kumuita mume wangu. Sijui niseme kwamba Mungu alikuwa akitaka tu kumuumbua, kwa sababu baada ya kutoka pale ndani na mume wangu tulimkuta bado yupo pale pale akiwa amesimama, na alikuwa akifanya vile vile alivyokuwa akifanya mwanzoni. Mpenzi msikilizaji, nilishindwa kabisa kuvumilia na kujikuta nikiliita jina lake. I say, yule binti aligeuka kwa haraka sana, na alikuwa amegeuka kwa uoga wa hali ya juu. Nilimwona akitetemeka huku bado akiwa ameshikilia vile vitu vyake. Kabla sijazungumza wala mume wangu hajazungumza jambo lolote lile, yule binti alianza kuniomba mimi msamaha pamoja na mume wangu, na alikuwa akisema kwamba sio yeye aliyetaka kufanya vile. Kiukweli mpenzi msikilizaji, ni kwanza nilijikuta ni sijui nina ujasiri ambao ulikuwa umetoka wapi, kwa sababu sikuwahi kabisa kushuhudia mtu akiwa anafanya jambo kama lile. Na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Lakini niliweza kabisa kumwangalia na nilikuwa siwezi kukwepesha macho yangu kumwangalia yeye. Yeye ndio alikuwa akikwepesha macho yangu kuniangalia mimi usoni. Alikuwa akiomba msamaha sana. Bahati nzuri mimi na mume wangu hatukutaka mambo yawe mengi pale nje. Ikabidi tumchukue pale na kumuingiza ndani kwanza kama alivyokuwa. Kwa tulimuingiza pale ndani kwetu na tukaanza kujadili. Yule binti alianza kutueleza, yani baada ya kumbana sana, alitueleza kwamba yeye alikuwa ametumwa na mama yake ili aweze kuharibu familia yangu, yani aweze kuharibu ndoa yangu mimi na mume wangu. Kilichosababisha vile ni wivu ambao alikuwa nao mama yake baada ya kuniona kwamba mimi nikiwa na maisha mazuri na nilikuwa nikimhudumia vizuri mama yangu. Kiukweli nilishangaa sana mpenzi msikilizaji, kwa sababu yule binti nilikuwa nimemchukua kwa lengo la kumsaidia, na mtu ambaye alikuwa amesababisha mpaka niweze kumchukua yule binti alikuwa ni mama yangu, baada ya kuniambia kwamba yule ni mtoto wa rafiki yake mkubwa sana pale kijijini. Kiukweli nilibaki nikimwangalia yule binti na sikuweza kabisa kummaliza, kwa sababu kwa kiasi fulani alikuwa ameweza kabisa, yani alikuwa ameweza kufanya ndoa yangu iweze kuyumba. Dada wa kazi aliweza kutuambia kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pale ndani kwangu. Alinieleza juu ya matatizo ambayo yalikuwa yamejitokeza pale ndani kwangu, hasa kuugua kwa watoto wangu. Yeye ndio alikuwa amesababisha kila kitu, yani ndio alikuwa muhusika wa kila kitu pale ndani. Kwa kifupi mpenzi msikilizaji, hakunificha jambo lolote lile zaidi ya kuniambia ukweli. Pia aliweza kutuonyesha sehemu ambazo alizokuwa amechimbia baadhi ya dawa. Kuna vitu vingine mpenzi msikilizaji nilikuwa nikiogopa sana, na niliamua kumpigia simu yule rafiki yangu ambaye aliniambia kwamba niwe makini sana pale nyumbani. Rafiki yangu alikuja mpaka pale nyumbani kwangu na alikuwa ameongozana na watu wawili ambao mmoja alikuwa ni wa kike na mwingine alikuwa ni wa kiume. Japokuwa ilikuwa ni usiku, lakini waliweza kuja pale nyumbani kwangu kwa wakati. Basi niliweza kumpatia maelekezo rafiki yangu juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pale ndani kwangu. Yeye alichoniambia kwamba tayari alikuwa ameshaona na akaniambia kwamba niweze kuwa makini sana. Wale watu ambao walikuwa wamekuja nao rafiki yangu walikuwa ni watumishi wa kanisa ambalo alilokuwa akisali yeye. Basi tulianza kufanya maombi pale ndani, huku dada wa kazi akituonyesha kila kitu chake ambacho alichokuwa kikitumia katika uchawi wake. Sasa kwa roho ya kijasiri, mpenzi msikilizaji, tuliweza kuteketeza kila kitu ambacho alichokuwa nacho yule binti. Tuliviteketeza kwa moto. Baada ya kumaliza, rafiki yangu aliondoka pamoja na wale watumishi wa kanisa. Asubuhi kulipokucha, mpenzi msikilizaji, wala sikuwa na maswali mengi zaidi ya kumrudisha nyumbani kwao. Nilimweleza mama kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Mama alisikitika sana na kuniambia kwamba niweze kumsamehe kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa amenishawishi sana kuweza kumchukua yule binti. Lakini mama ni mama tu. Sikuwa na la zaidi ya kumsamehe mama yangu kwa sababu hata yeye alikuwa alijua hilo. Nilimsamehe mama yangu. Tangu siku hiyo, mpenzi msikilizaji, urafiki kati ya mama yangu na mama yake yule binti ulipungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mama yake alikuwa akiogopa sana hata kumsalimia mama yangu. Urafiki wao haukuwa tena kama mwanzoni, kitu ambacho nilibaki nikijiuliza, yani kwa muda mwingi sana. Nilikuwa nikihisi kama ni bahati kwangu swala la kumkamata mchawi wakati sikuwa na nguvu yoyote, yani sikuwa na nguvu yoyote ya ziada. Mimi sikuwa mtu wa kusali sana, wala sikuwa mtu wa waganga. Naweza kusema kwamba Mungu ndiye aliyekuwa amefanya mpaka niweze kumkamata mchawi. Lakini mpenzi msikilizaji, kuanzia tukio lile liweze kutokea na Ushawishi ambao nilikuwa nimeupata kwa rafiki yangu pamoja na watumishi wale wa kanisa, nilijikuta nikimrudia Mungu wangu na nikajikuta nikiingia kwenye imani ya kweli, ikanifanya nisiweze kutetereka. Kidogo Mr. naye alikuwa amebadilika na kuwa ni mtu wa kanisani, japokuwa ilikuwa sio sana kama mimi hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniepusha katika jambo ambalo lilikuwa limetokea. Na huo ndio mkasa wangu. Niliishi na dada wa kazi ambaye ni mchawi. Asanteni sana kwa kuweza kufuatilia mkasa wangu huo. Naitwa Suzan. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, natumai tutakuwa tumesikiliza mkasa wetu huu wa Suzan ambao unasema kwamba aliishi na house girl mchawi, au tunaweza kusema kwamba house girl mchawi. Najua kuna vitu utakuwa umejifunza katika mkasa huu, basi usiache kuachia maoni yako hapo chini baada ya kusikiliza mkasa wetu huu. Nenda sehemu ya comment hapo, achia comment yako. Pia mpenzi msikilizaji, kama hautojali unaweza kuandika hapo unasikiliza simulizi hii kutokea nchi gani ama mkoa gani kama upo Tanzania. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo. Mimi ambaye nilikuwa nikikuletea mkasa huu naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Kama utakuwa na mkasa wako basi usiache kunitafuta kwenye nambari hiyo 0716616279. Ukinitafuta humo basi nami nitaweza kuwasiliana na wewe, kisha naweza nikawasilisha mkasa wako hapa ndani ya Simulizi Arena. Niseme asanteni sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkasa wetu huu wa house girl mchawi. Basi niseme bye bye, nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena. Bye bye.
Visa na mikasa na Victor Manda.